Ramadhani kwa mujibu ya miili, kwamba Ramadhani ni mwezi wa kupata magimbi, kupata miogo, kupata sambusa, kupata vileja, uji wa viungo unaitwa shurba, sio. Na ndio maana utamkuta mtu mmoja leo leo tu asubuhi kaniandikia message, anambia bwana, mimi nataka kufunga lakini sina futari. Unaona? Mwingine anambia kila kitu nacho lakini mtihani daku. Inna lillahi. Haya ni mapokezi wrong ya Ramadhani. Ramadhani haipokewi na kula kula. Sisi Waislamu sio watu wa kula kula. Mmenisikia hapa? Mmenisikia? Japokuwa tutaeleza hiyo, lakini Ramadhani sio mwezi wa kula kula. Hata kama unasikia kuna hadithi kwamba liswaimi farahatani, mfungaji ana furaha ngapi? Furaha ya kwanza wakati wa kufuturu na furaha ya pili wakati wa kukutana na Mola wake. Unasema sio furaha ya kwanza wakati wa kufuturu, sio kufurahia miogo, kufurahi kutekeleza ibada salama. Ndio anafurahi, alhamdulillah nimefunga leo. Afurahii ile miogo. Maana sisi tuna kawaida ya kutofahamu hizi istitradi za matumizi ya hadithi na aya. Kuna mtu mmoja alikuwa nimemwona anazungumzia masala ya ile nahnu qaumun la naakulu hatta najua fa idha akalna la nashba, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu, hadithi sahihi. Anasema nahnu qaumun, sisi ni watu ambao la naakulu hatta najua, atuli mpaka tuwe na njaa, wa idha akalna la nashba, na tunapokula tushibi, manake tunakula tu. Tunapokula tushibi, kwamba hatuna kipimo cha, sio hivyo. Maana yake tunapokula hatushibi, yani hatuli mpaka tukashiba. Tunakula kwa mipango, thuluthun li ta'amin wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Tumbo letu tunaligawa mafungu haya matatu. Fungu la kwanza chakula, fungu la pili maji, fungu la tatu pumzi. Hatujazi nafasi zote tatu miogo. Ndio nahnu qaumun la naakulu hata najua wa idha akalna la nashba. Sasa na hii hadithi ya huku pia tumeelewana. Ramadhani sio mwezi wa kula kula. Ramadhani ni mwezi wa roho.